Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na tano notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Dio KOA TV. YERICKO NYERERE anatolea ufafanuzi kuhusu suala la wakili Kisabo, lakini pia na Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Anasema kwamba hatimaye wanachadema wanaanza kufunguka akili zao. Na nukuu maneno ya YERICKO NYERERE katika mtandao wa Twitter kuhusu Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini Advocate Kisabo, ambapo alitoa taarifa kwa umma kwamba Tundu Lissu ameainisha mambo kadhaa kwa ajili ya kuingia rasmi katika mazungumzo mezani. Na nukuu maneno ya YERICKO NYERERE: hatimaye wanachadema wanaanza kufunguka akili zao. Sasa wao ndio hawataki Lissu atoke jela. Wananufaika kwa kupata mamilioni Lissu akiwa jela. Taarifa ya Kisabo ndiyo ilitumika na Chadema kuandika taarifa rasmi ya chama, akikopi na kupesti neno kwa neno. Sasa iweje leo mjumbe wa kamati kuu anaipinga taarifa ya chama? Hivi hawa wanaharakati uchwala wanaomlaumu wakili Advocate Kisabo walitamani ujumbe wa Tundu Lissu alete nani kutoka jela ikiwa wao wamekiri mbele yake na mbele ya kamera kuwa wanazuiliwa kuingia gerezani Ukonga kumuona yeye hata pale alipowaita waende kumuona. Wakili aliyefanikiwa kuonana na mteja wake kuna ubaya gani kutoka na ujumbe wa mjumbe wake wa mteja wake na kutangaza hadharani? Kwani Kisabo hajui madhara ya kusingizia jambo kubwa kama hilo kwa mtu mwenye professional Tundu Antipas Lissu? Ninachokiamini, Kisabo ametoa taarifa ya mteja wake bila kujali ana nafasi gani nyingine. Taarifa za kisheria, kimahakama na kadhalika zinatolewa na wakili, na kimsingi wakili hana kizuizi cha kutoa taarifa anazozipewa na mteja wake. Huyo Gold Lema yeye alinyang'anywa pasipoti na kuzuiliwa kusafiri nje ya nchi sawa na viongozi wote wa Chadema, lakini ghafla yeye Lema tu ndiye amerudishiwa pasipoti, anasafiri kokote duniani. Hivi sasa yuko Canada kwa mkewe. Yaani Lema kaingia maridhiano binafsi na serikali, yuko huru, anakula bata, lakini hataki wenzake waingie maridhiano, warudishiwe pasipoti zao, awafanye siasa za kistaarabu. Wanachadema shtukeni, mnapigwa na godi. Maria Sarungi, Mange Kimambi na wanaharakati wengine hawa wananufaika kwa Lissu kuendelea kusota ndani, wakitumia kesi hii kupata mabilioni kutoka kwa wazungu. Hivyo Lissu akitoka na nchi ikiwa tulivu, maana yake mirija ya ulaji inakuwa imekata. Wanachadema stukeni, mnapigwa. Uhuru wa Lissu ni muhimu sana kwa sasa kuliko maslahi ya wahuni wachache. Wanachadema msipumbazwe na hawa wanaowapotosha kwa mwaka mzima bila majibu. Muunge mkono Lissu katika ajenda yake ya maridhiano, atoke jela. Mwisho kunukuu maneno haya kutoka kwa YERICKO NYERERE katika mtandao wa Twitter. Maoni yamekuwa ni mengi sana katika chapisho la YERICKO NYERERE. Ni takribani watu 10,500 hapo wameweza kuona chapisho hilo la YERICKO NYERERE, lakini zaidi ya watu 92 wametoa maoni yao. Wa kwanza katika eneo la maoni anaitwa Teklal, anasema wewe ndio hauwezi kuamini taarifa ya mtu kukamatwa na kuchukuliwa passport inaweka katika mlengo wa furaha. Lakini mwingine pia anaitwa Khalid anasema nikikaa nafikiria huyu jamaa anafikiria kudhoofisha Chadema, nachoka mimi mjukuu wa Mwandambo. Lakini Tido Nyundo anasema utakuwa ni mjinga wa hali ya juu, yaani wazungu hawa hawa wanaokwenda kwenye vyombo vya anga za mbali watoe mabilioni kwa watu wanaposema wanataka Lissu. Lakini mtu wa Mungu na mtu wa watu anasema kumbe sasa hivi unaumia kuhusu Lissu. Wewe si ulileta utimu ukawa upo Timboe, unajiona msafi Na wajinga wenzako. Lakini Msaka Tonga anasema tangu aondoke Chadema chama chake hakimpi credit, ni kama amesahau, hasikiki mpaka azungumzie mambo ya Chadema. Huyu lazima akikaa mwenyewe anajiuliza sana kitendo cha kuondoka Chadema, na uhakika huo kule hana anachojivunia. Lakini Jackson Mli anasema kuweni na point, Lissu hana shida na mtu na hakuna mnufaika naye. Tafuteni mada na mnaboa, tujenge nchi pamoja. Hizi taarifa hazimsaidii mheshimiwa, ametukana hapo. Lakini Osei Tutu anasema Chadema kuna vichwa hawajawahi kuwa wanufaika na meza ya mahojiano. Lakini Justin anasema toka uondoke Chadema, I think utapata trauma kazi when you are sleep and wake up you keep thinking us. Sijawahi ona unaongelea Chaumma au hamna activities huko. Lakini Samuel anasema yaani wewe vita yako kubwa ipi? Hatuelewi, unakaa ametukana kidogo. Mtanzania kaka anasema kwa nini serikali isimtoe ili wanaharakati wasipewe hela tena na wazungu? Ameuliza hapo. Lakini Baby Kimage anasema ukimaliza kusengenya Chadema iliyokulea na kukupa nafasi usije tena na kuhadaa chama kilichopo hana ukitendei. Lakini acha na Jackson Mlai anasema tumsaidie rais wetu aendelee kusonga mbele wananchi. Lakini Nasb anasema inaelekea Chadema kuna mmoja alikuwa anajikuta na kuridhisha sana, sasa umemisi, una hasira sana. Lakini Mkurka anasema sasa mtaendelea Lissu akiwa jela, hizi faida wanapataje? Sio maneno tu kila siku. Lakini Jay Mashuru anasema unatia aibu na mizimu ya kwenu. Lakini Solomon anasema uhuru wa Lissu ni muhimu kweli, lakini vipi kuhusu haki yake? Nayo ni muhimu pia, Mheshimiwa Chawa. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo yametoka katika chapisho la Yericko Nyerere, ambapo Yericko Nyerere anawatuhumu wanaharakati kutoka katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia Godbless EJ Lema kwa kile ambacho alizungumza siku ya hapo jana kwamba wakili Kisabo hakutumwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kutoa taarifa kwa umma kuhusu habari za Tundu Antipas Lissu. Kutana wakati ujao katika masuala ya kisiasa. Bye bye.